Ni Sangu Joseph na hii ni YouTube ya EastAfricaTV. Leo bwana, leo ni April 12, 2020. Bwana, taarifa mpya, of course kila mtu anafahamu kwamba leo Watanzania wote hususan ni ndugu zetu wa dini la Wakristo, wao wanaadhimisha siku kuu ya Pasaka. Basi bwana, kwa kuwa tumeona isiwe shida, tukasema ngoja tuende visiwani Zanzibar kwa ajili ya kuzungumza na ripota wetu anayefahamika kwa jina la Omari. Omari yeye yupo kule na anatueleza namna ambavyo Wazanzibari kwa upande wao leo, je, wanasherehekea vipi siku kuu hii ya Pasaka. Kwa upande wa Dar es Salaam bwana, hapa mvua inaendelea kunyesha kinyama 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 yani. Kwa hiyo hebu ngoja tuzungumze na Omari, yeye atueleze, je, kwa upande wa Zanzibar kule wao wanasherehekea vipi sikukuu hii ya Pasaka. Bwana Omari, hebu tueleze uko na nani muda huu hapa na anatuelezaje namna ambavyo wanasherehekea sikukuu hii ya Pasaka. Je, wanaenda kanisani kama kawaida ama kuna njia gani ambayo wanatumia kusherehekea sikukuu hii?
Naam, tuanze na jina lako na unaishi wapi na leo umefanya ibada katika kanisa gani?
Mimi kwa jina naitwa Jeni Mvula. Kwa ufupi nimesali kanisa la Minara Miwili, Jimbo Katoliki la Zanzibar. Naishi Fuoni.
Labda unaweza kutuambia hali halisi ya sikukuu ya Pasaka leo ilikuwaje katika kanisa lenu na ibada imekwenda vipi?
Tunashukuru Mungu, ibada tumefanya vizuri, lakini kwa masharti kama ambavyo yametolewa na Wizara ya Afya Zanzibar kwamba tunaendelea kufanya mikusanyiko, lakini kwa masharti maalum kwamba hata kanisani tunavokaa tunakaa umbali wa mita 1 kutoka mtu mmoja kwenda mwingine. Hii ni kutokana na hili janga la dunia ambalo limeingia mpaka huku Zanzibar, COVID-19. Kwa hiyo na sisi tumesali, tunashukuru Mungu, lakini ni katika masharti hayo hapo.
Tumeona katika sikukuu nyingine ambazo zinafanyika baada ya swala watu wengi sana wanakuwa wanatembeleana, kufarijiana, labda hata kualikana katika chakula cha mchana. Sijui kwa mwaka huu hali ikoje katika hali kama hiyo?
Kwa maelezo ya Wizara ya Afya pamoja na askofu wetu toka jana ametushauri kwamba Wakristo tufanye sherehe kama kawaida, lakini kila mtu kwa familia yake. Hakuna kutembeleana, hakuna kukaribiana. Kwa hiyo mtu akitoka zake kanisani moja kwa moja anakwenda nyumbani kushiriki sherehe pamoja na familia yake. Hamna mikusanyiko kama ilivyokuwa miaka mingine. Kwa hiyo na sisi tunafuata hizo sheria ambazo zimetolewa na serikali pamoja na viongozi wetu wa dini kwa ujumla.
Unaitwa nani? Upo wapi na leo umesalia kanisa gani?
Mimi kwa majina naitwa Cecilia Bonaventura Ndaki, ninaishi Miembeni. Nimesalia katika kanisa la Minara Miwili.
Okay, umepokeaje sikukuu ya Pasaka sasa?
Kiufupi naweza kusema kwamba nimeipokea vizuri, ijapokuwa tuna hofu kubwa iliyotutanda kuhusiana na janga la ugonjwa huu wa Corona, lakini tunamshukuru Mungu kwa kuwa tumeipokea vizuri na tumepata fursa hii ya kuabudu katika sikukuu hii ambapo wenzetu wengine wameikosa fursa hii.
Na tukiangalia sikukuu ya Pasaka imeingia na neema ya mvua, sijui unaizungumziaje katika hali ya hewa na uhudhuriaji wa waumini katika kanisa?
Katika uhudhuriaji wa waumini kanisani, swala kubwa sana lililochangia labda waumini kuwa wachache ni hofu kubwa tu ambayo imetanda kuhusiana na swala zima la COVID-19, lakini si swala la mvua. Mvua kwetu ni baraka, na tunashukuru kwamba Pasaka hii imekuja na neema na baraka tele kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Katika kumalizia, labda unashauri nini waumini wenzako katika kusherehekea hii sikukuu ya Pasaka na kuzingatia yale maagizo yaliyotolewa na serikali ili kuweza kujiepusha na maradhi ya COVID-19 ambayo yanaendelea kuiathiri ulimwengu kwa jumla?
Mimi nina washauri waumini wenzangu na wananchi wote kwa ujumla, tuisherekee sikukuu yetu ya Pasaka. Tunasherekea kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo katika hali ya utulivu na katika kuepuka mikusanyiko na katika kufuata ushauri wa serikali na wataalamu wetu wa afya na viongozi wetu wa dini wanavyotushauri namna ya kufanya ili tuweze kuepukana na maambukizo ya Corona.
Nikutakie sikukuu njema.
Asante na kwako pia.
E bwana, shukrani sana Omari kwa kutuunganisha na hao ndugu zetu wengine wawili wakitueleza namna ambavyo wamesherekea sikukuu yao ya Pasaka huko leo visiwani Zanzibar, japo na wao hali ilivyo kama huko Dar es Salaam mvua inapiga kweli kweli kweli. Basi bwana, nikushukuru Omari, na tuwasihi tu watu ambao wanatusikiliza muda huu hapa na kutazama kupitia EastAfricaTV YouTube channel waendelee kubonyeza alama subscribe ama kuweka turn on notification hapo ajili kila mzigo unapopanda waweze kupata notification na wao wawe wa kwanza kutazama. Mimi naitwa Sangu Joseph, nikusihi tu endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Twitter pamoja na YouTube. Ukiingia Facebook pale ukiandika EastAfricaTV itakuja akaunti ambayo ina wafuasi zaidi ya milioni 2 na imekuwa verified. Ukiingia Twitter pale ukiandika @EastAfricaTV itakuja akaunti ambayo ina wafuasi zaidi ya 470,000. Chao chao.